Fika huyu yuko wapi sasa?
Ora, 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 ora.
Vipi kijana?
Niaje?
Shwari kama kawa.
Buda.
Fresh mishi vipi?
Auishi mpaka uishi.
Aisee, mambo yanaenda. Ila huko mnaendeleaje?
Tupo tu mdogo mdogo baba.
Vizuri. Sawa.
Naona na
Hapa penyewe kuna jamaa nilikuwa namsubiria hapa. Ameniahidi kibarua sasa. Namsubiria muda huu mpaka sasa hivi nipo namsubiria, lakini naona bado hajafika. Sasa sijui tunafanyaje.
Ni kwamba yani ngoja nikwambie kitu kimoja. Yani na mpaka sasa hivi si unaona hata haka nilikochukua haka. Haka nimejitoa, yani nimejikopa kwa mshikaji saa. Yani mpaka sasa hivi ngoja nikwambie, kuna mtu amenitoa jelo. Unajua demu sikia, na tena alikuwa yani tuseme kwamba hawa yani tuseme sijui sisi wafundi waga tuna nani ya kusema kwamba yani kama mabodaboda.
Mke wangu umekuja?
Ndio nimekuja mume wangu. Naona mbona mwanao. Umependeza wenyewe.
Aisee, katoto ni kazuri. Ila sema tu mke wangu. Kama mke wangu nilikuwa nakwambia. Sasa katoto ka kiume. Sasa ni ka kike. Asijui tufanyeje mke wangu.
Lakini si unaona kazuri kenyewe mume wangu, mmefanana wenyewe.
Uzuri so uzuri ni mzuri, sikatai, ila sema tu kwenye urithi wa kifalme hawezi kuleta mtoto wa kike kama unavyojua. Na mimi nilithishwa hii mikoba, lakini natafuta.
Hebu nisikilize. Vumilia tu, tutazaa mtoto mwingine. Vumilia tu.
Ila mtoto sikumtaja alelewa hapa. Kwenye falme zetu hatuna kasumba ya watoto wa kike.
Hapana, hebu nipe kwanza mwanangu. Mambo unakoelekea huko, sio kauli za kumwambia mtoto kabisa.
Hamna, mtoto ni baraka, najua hiyo. Ila nielewe. Tunamwachaje mtoto watu mpeke duniani huko? Ili nibaki na wewe tutapata mtoto mwingine.
Kauli gani lakini unaongea mbele ya mtoto anakusikiliza mume wangu, lakini mbona hivyo?
Mtoto aelewe.
Anaelewa.
Ah. Huyu mwanamke anamanizi. Ila sema tu nitajua cha kufanya. Kwenye falme zetu hakuna mtoto wa kike. Sitaruhusu litokee hili.
Bodaboda saa iko hivi, demu amekuja saa demu si, yani simjui anijui, unaona? Akaniambiaje, kaka una shilingi 5,000 hapo? Nikasema hamna, unaona? Nikatoa jelo nikampa jelo, yani baada ya 5,000 sawa, nikapunguza sifuri nikampa sawa. Nilipompa jelo, kitu ambacho nimemwambia kwamba sina kitu chochote mfukoni, unaona, kwa nilikuwa nimempenda. Sijui hapo bwana kaka unanishauri mwanangu.
Ah, sema chali umeupiga mwingi. Umeupiga mwingi mwanangu. Yaani demu kabisa 500.
500, yani baada ya 5,000 nimetoa sifuri moja.
Na yeye alikuwa amekwambia anahitaji
Anataka 5,000, nikatoa sifuri moja mwanangu. Ndio nilikuwa nayo sasa nilifanyaje? Sasa nimetoa hivi saa. Nikasema nikamwambiaje? Sina kitu.
Umebakiza.
Ona sikia. Kwa sababu unajua kwa nini ame mpaka na kucheka amecheka sawa. Nikamwambiaje nilipotoa jelo hilo sawa, nikamwambia sina hata yani sina kitu chochote ambacho nimesalia sawa, kwa sababu sikia, mfukoni hamna kanisa. Unaona mpaka demo yani ametoka hapo yani
Yaani kama umemzingua fulani.
Kama vile yani nimemzingua. Sasa ningefanyaje wakati sina hela?
Akili yani umezungusha.
Yani ni kwamba
hajaelewa. Kaona uchali genius eh. Ila lakini rafiki yangu Wantu leo umeshamuona kweli?
Wantuta tokea jana. Sasa sijamuona, yani na tena nilikuwa namtafuta. Sema tu basi. Alafu mwanangu
Sasa tunampataje?
Ngoja ni niondoke mwanangu. Tunaelewa masuala ya kazi zetu. Ngoja kwanza nifuatilie.
Mishemishe baba. Au sio?
Ah, sawa, haina shida.
Fresh, tutachekiana kwenye phone. Auishi mpaka uishi.
Basi poa, mimi bado nipo hapa, ngoja nisubirie jamaa wangu.
Fresh.
Haina shida.
No. Mwanangu nimwacha kalala sasa hivi. Wewe umeshamwamsha, ushambeba mtoto wangu lakini.
Peleka kuku.
Kufanya nini?
Ah, kupunga upepo na yeye, kupunga upepo.
Nishakushtukia mume wangu na fanya hivi. Nataka nimnyonyeshe mtoto.
Ah.
Naomba. Asante mume wangu.
Tuko tunaenda kubalizi huko.
Hapana, nishakushtukia. Sio mbona mtoto wa kike?
Ya.
Hapana, nishakushtukia.
Sasa kazuri mama.
Ndiyo kazuri.
Ila Husna. Vile nilikwambia uzingatie Husna. Sawa Husna. Nakupenda sweetie.
Asante kwa kunipenda.
Yeah, zingatia nilikwambia sweetie.
Asante.
Nashangaa ya kati.
Mwanangu, baba yako ni yake sio nzuri. Nabidi niwe makini mwanangu kwa kuangalia.
Huyu mwanamke nilimwambia nizalie mtoto wa kiume, sasa amenizalia wa kike. Kazi ni kumwangamiza. Hapo sasa kazi nimemaliza. Huyu mwanamke nilimwambia nizalie mtoto wa kiume na nizalie wa kike. Sasa kazi nimemaliza. Nione atafanya nini?
Yaani wewe Murshidi, kwa nini umenulia mtoto wangu? Kosa langu nini?
Nilikwambia unizalie mtoto wa kiume na nizalie mtoto wa kike. Tupilia mbali, nimemwangamiza huko.
Yaani unacheka kali mazuri.
Ah ha ha. Wewe mwanamke vipi?
Kwa mwanangu umeamua kumzika kabisa. Yaani umezamilia kabisa, uko serious. Murshidi kweli?
Kwenye falme zetu za kijini hatuhitaji watoto wa kike, hawezi kurisi kwenye viti vyetu.
Umenikosea sana Murshidi, umenikosea kabisa.
Kama naona unashindwa, nenda zako.
Sasa kwa kuwa umeamua kuniulia mtoto, mimi na wewe basi. Yaani ndio imeisha hivyo.
Tafadhali Husna. Kaa tu, unaweza kupata baraka zako.
Siwezi kuelewa, siwezi, siwezi, siwezi.
Unaweza kupata mtoto, nahitaji mtoto wa kiume.
Kumbuka ndo mwanangu wa kwanza kwa namtegemea. Siwezi, mtoto ni yoyote awe wa kike wa kiume ni mtoto.
Okay, sawa, nenda popote, lakini ujue popote utakapoenda mimi nitakukuta popote utapoenda, damu yangu ipo.
Siwezi. Sawa. Wewe si muuaji tu.
Nitakufuata popote
Sawa. Mimi naondoka bana, mimi naenda, siwezi.
Najua huwezi kwenda popote, ulipo nipo.
Hizo ndoto za linacha tu.
Basi baki tujenge.
Siwezi, siwezi.
Jamani Husna, baki tujenge falme yetu.
Siwezi, yaani siwezi kabisa, siwezi. Umenikosea sana.
Kumbuka ulipo nipo. Tushakula kiapo cha damu.
Hizo ndoto za, yaani hizo ndoto za linacha kwangu. Sijali. Mimi naondoka zangu. Mimi na wewe hatuwezi kuelewana tena, ushaniulia mtoto wangu basi. Tuishie tu hapa. Asante kwa ulichonifanyia.
Huwezi kutoka kwenye falme kirahisi namna hiyo Husna. Nitakwambia ushakunywa damu ya.
Wewe utakalia kufikiria kama nitarudi, nitarudi lakini sitorudi.
Najua huwezi kutoka hapa. Da! Nakupotea shapotea. Husna ameenda wapi tena? Ah, shapoteza na damu yangu. Kwani asingevumilia kanizalia mtoto wa kiume naye mhitaji? Acha nifuate huko huko.